Mungu ni mwema sana. Tumeweza kuchukua ubingwa ambao tumeukosa kwa muda mrefu mno. Ni kuchukua ubingwa pamoja na kumfunga Yanga Afrika. 2 in 1 kubwa sana ambayo tulipoteza siku nyingi. Kwa leo wana Simba tuna furaha kubwa. Isingekuwa tuna game ya Jumapili tungebidi tuendelee kusherehekea. Sasa kwa sababu ya game ya Jumapili inabidi tena timu ingie kambini, tuanze kujipanga kwa ajili ya kucheza hiyo game. Kwa hiyo mechi ya Jumapili nayo ni ngumu. Si mechi nyepesi kama watu wanaofikiria, ni mechi itakuwa ngumu kwa sababu ni mechi ambayo vile vile ni ya ligi ambayo kutupeleka kwenda kuchukua ubingwa wa NBC Tanzania.
Kuna mtu mmoja nimezungumza naye alikuwa Zanzibar. Ameshangaa sana kuna kitu ulikifanya kule wengine hawakukiona. Mara baada ya mnyama Simba kutoa ubingwa, anasema tulishangaa sana kumuona mchungaji kwa namna ile. Pengine ulifanya kitu gani mchungaji?
Waliona maombi. Kwa sababu waliona maombi naombea timu, waliniona nazunguka uwanja naiombea timu, ndio vitu ambavyo labda hawakuja kuviona katika masikio yao. Kuviona kwa macho yao na masikio kuvisikia. Ndio vitu ambavyo vimewashangaza Wazanzibari wengi sana. Nimeenda kufanya mambo ya tofauti ambayo hakuna mtu yote ambaye kufanya. Na bahati nzuri au bahati mbaya Simba akachukua ubingwa. Lakini ubingwa ambao tulikuja kuchukua safari ni ubingwa ambao hatukupata kiwepesi. Simba amestruggle mpaka tumeenda kipindi cha pili, na kipindi cha pili dakika 15 zikaisha, tukaongeza dakika 15 zingine. Referee ambaye alionyesha weledi mkubwa akaanza kutoa penalty kabla mpira bado dakika 2 mpira kuisha. Hilo inaonyesha ni weledi na uwezo wa mwalimu wa referee. Lakini ingekuwa ni marefari wa ndani asingetoa penalty mida ile, kwa sababu ashaonyesha kwamba huyu tubalansishe aende kwenye penalty moja kwa moja.
Unaungana na Ahmed Ally, amesema pia kwamba wangekuwa marefa wa kibongo basi ila hawasingeweka penalti.
Hawezi kutoa dakika zile. Wanaogopa lawama, wanaogopa maneno mengi, lakini mpira wa miguu hautaki hivyo. Mpira wa miguu unataka kama ni kosa limefanyika, hata kama ni dakika moja imebaki ile sekunde, lazima utoe adhabu. Sasa pale tushazoea wabongo hawezi kutoa penalty. Kwa hiyo ambao watu wameshangazwa kuona referee Mkenya yule akatoa dakika zile na akatoa penalty ile. Na mechi ya Jumapili itakuwa na raha zaidi kwa sababu Morocco ndo anaenda kuchezesha ile mechi. Ni mechi ambayo itakuwa ni ya kimataifa zaidi. Ni ya ligi lakini itakuwa ya kimataifa kwa sababu mwamuzi atakuwa anatoa maamuzi ambayo tunategemea itakuwa ni sahihi zaidi kuliko waamuzi wa ndani. Na waamuzi wa ndani wajifunze kwa kupitia jana. Kwa kupitia jana wajifunze kwamba hata kama imebaki dakika moja, kama mtu anastahili kupewa kadi nyekundu apewe. Penalty kama inastahili kutolewa itolewe. Ndio kitu ambacho kimefanyika jana. Yeah.
Mchungaji, kwa namna ambavyo umeiona timu yako sasa ya mnyama Simba versus Young Africans, matumaini sasa ya kurejea kwa vikombe unayaona ligi kuu ya NBC, lakini bado pia CRDB?
Jinsi inavyokuwa timu ikishaanza kushinda inakuwa na spirit ya mwendelezo. Kwa hiyo kitendo cha kushinda jana, kwanza viongozi, wachezaji wanakuwa na confidence mpaka washabiki kwamba wanaenda uwanjani wanaenda kuvuna alama tatu. Hii ndio ilikuwa upande wa Yanga. Yanga wakati anatofunga mara ya kwanza alienda na confidence hiyo hiyo, akatofunga mara ya pili, akatofunga mara ya tatu, mara ya nne mpaka mara sita. Confidence ilikuwa inaendelea na sisi tutakuwa na confidence kubwa. Yanga ndiye ataingia sasa awe na uoga kusema kwamba nikifungwa mara nyingine itakuwa vipi. Kwa hiyo mechi ya Jumapili nafasi kubwa sana nampa Simba. Simba nampa nafasi karibu 90, 10 nawapa Yanga. Kwa hiyo Simba cha kufanya waendeleze walichoendeleza Zanzibar. Na kuna vitu inabidi vibadilike ndani ya Simba. Kipa sio na masiara kama tuliona Zanzibar. Wachezaji wao serious kama tulivyoona huko Zanzibar. Pili, Chama kitu ambacho ameonyesha Zanzibar akionyesha Meja Isamuhyo. Umeona? Kingine Chama kitu ambacho amekifanya Zanzibar cha kuweza kutulia ndani ya box akionyesha tena Meja Isamuhyo. Libasse walimbana sana, Oura aliumia mapema, lakini nashukuru Mungu baada ya kuingia Maema alituliza timu isiwe na pressure. Timu ikawa inacheza kwa uelewano mkubwa hasa kipindi cha pili. Hiyo ndio ilisababisha hata Yanga wakaanza kuzidiwa, ikabidi penalty ipatikane. Maema alionyesha kitu cha pekee yake sana. Alionyesha utulivu, akawa anatoa pasi, Simba akawa anapigana pasi, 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 wakipoteza wanachukua mpira ili mradi tu kutuliza kasi ya Yanga, kwa sababu Yanga ilikuwa ikipata mpira wanakuwa na kasi kubwa sana ikianzia kwa Pacome.
Leo wakati Ahmed Ally anashuka bandarini amezungumza kitu kimoja kuhusiana na Diarra. Tumemshuhudia kwenye michezo kadhaa akiwa anawavaa waamuzi kwa hasira kweli kweli pale anapoona mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Akauliza kwa nini jana Diarra pengine hakufanya kile ambacho amekizoea mara baada ya Simba Sports Club kupata penalti.
Diarra kwanza hapendi kufungwa. Akifungwa anachanganyikiwa. Hiyo moja. Pili, Diarra kufokea waamuzi na malazimeni, hiyo ndio kawaida yake. Lakini alifungiwa mechi tatu, lakini kwa mambo anayofanya kwa kanuni ambayo tumejiwekea, Inamsababisha endelee kufanya mambo yale yale. Mbona kama jana kawafokea sana waamuzi na management. Lakini cha ajabu utashangaa achukue sheria. Lakini mimi ningetamani sana angechukua sheria ili iwe fundisho. Kwa sababu haya mambo yanajirudia kila siku. Yaani yeye anaonekana kwamba yuko juu ya kila kitu. Jinsi Yanga walivyomdekeza Diarra, Diarra anataka sawa hata nchi imdekeze. Hiyo kitu haiwezekani. Sababu yeye ndio anajiona star pale ndani ya Yanga Afrika. Kwamba analofanya yeye ndio hilo hilo. Hii ndio inakarimikia, inamsababisha afanye mambo ya kusababisha waamuzi waonekane waamuzi si kitu. Kwa sababu anawafokea, jana kawafokea na ndio kawaida yake. Kwa hiyo tunatamani hii kamati ya masaa 72 imchukulie sheria, ikiwezekana wamfungie tena ili isijirudie tena.
Kuna namna ambavyo umemuona Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, dhidi ya Young Africans jana. Naweza kusema kwamba amezaliwa upya.
Mwamba si tunachohangaika sasa hivi kumpata mrisi wa Chama. Kumpata mrisi wa Chama itachukua muda sana. Aina wachezaji kama wale wanatokea mara chache sana. Unaweza kusajili hata mara 10 usimpate mchezaji wa aina ile. Kwanza kile kitendo jana kuchukua mpira na kutulia ndani ya box ni uwezo mkubwa mno. Na ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba ana uelewa mkubwa sana wa mpira. Kutulia kwa dakika zile. Mtu mwingine alitegemea pale angepata angeweza kushuti, lakini yeye alitulia akitegemea kwamba niko ndani ya box, mtu akinigusa hapa manufaa anapata kwangu. Na kweli akafanikiwa. Kwa sababu jamaa alivyoenda kumkwatua alimkwangua, ndio maana unakuta hata timu haikumfuata mwamuzi kwamba ile sio penalty. Maana yake penalty ilikuwa ni halali. Kwa hiyo Chama ni habari nyingine. Chama ndio roho ya Simba. Chama alizaliwa acheze Simba. Chama alizaliwa mchezaji. Chama alistahili siku zote acheze Simba. Huko alikoenda ni kwamba alienda kutembea, lakini amerudi kwenye timu yake. Na Chama ikiwa ndani ya Simba na matokeo yanapatikana. Na Chama ikiwepo ndani ya Simba, Simba inachukua mataji. Na Chama ikiwepo ndani ya Simba, Simba inamfunga Yanga. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba ana uthamani gani ndani ya Simba Sports, ana uthamani mkubwa sana. Hata kitendo cha captain jana alionyesha kitu kikubwa sana. Kuchukua mpira akakumpa Chama tena Kapombe, ikabidi ampelekee ampe Gomez. Gomez kupewa ile, mimi niliangalia pembeni kwa sababu sijawahi kumuona anapiga penalty. Lakini akapiga penalty kiufundi, ndio ikatuinua Simba akawa bingwa. Yeah.
Mnyama Simba sasa mechi tarehe 3 unamuona wapi?
Mwendelezo. Tulichokiendeleza Zanzibar ndio kitu ambacho tunaenda kukiendeleza kesho kutwa Meja Isamuhyo. Meja Isamuhyo itakuwa ni mwendelezo tu, ndio ile nililosema mwanzoni kwamba hii timu ikishazoea kushinda, tabia ya kushinda inaendelea. Na timu ikishaendelea kufungwa, na tabia ya kufungwa inaendelea. Yanga tayari washaanza kuingia kwenye janga la kuanza kufungwa na Simba. Ilikuwa ni wakati tu ufike tu aanze kutumbukizwa goli. Goli lile lile limefungwa lile limefungua kila kitu. Ndio maana Diarra alilalamika mno. Alilalamika na akaumia mno, anajua kwamba yeye kizingiti kikubwa yeye Yanga isifungwe ni yeye. Na ukisharuhusu goli moja kama ile ukifungwa, usharuhusu milango tayari ya kuweza kufungwa Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi sitashangaa Yanga kama hatafungwa mechi ya kesho kutwa. Hii mechi ya Jumapili Yanga anaanza kufungwa si chini ya goli 2 mpaka goli 3. Ya, kwa kasi ambayo naiona. Na kwa Simba hii jinsi ilivyo ina kasi. Na kasi hii ya Simba kwa beki ya Yanga kuizuia ni kazi mno. Kwa sababu hii Simba inacheza zigzag. Na ushukuru watu washukuru wa Yanga jana Oura aliumia mapema. Asingeumia mapema hali ingekuwa ni mbaya zaidi kuliko watu wanavyofikiria. Kitendo cha kuumia kumepunguza kasi ya Simba. Lakini Oura angekuwa mzima, angeshirikiana na Libasse pamoja na Chama pamoja na Mpanzu pale juu. Na ukumbuke Mpanzu anachezeshwa sana na Oura, hata mechi iliyopita. Mpanzu anachezeshwa sana na Oura. Kwa hiyo kitendo Oura kuumia ilitupunguzia sana kasi ya kutoanza kupima kushinda mapema zaidi kabla ya hapo. Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club. Sana. Hata siku ya Jumapili refari kutoka Morocco naenda atatutendea haki kwamba sisi tunaonewa na marefari. Lakini kitendo cha kuchukua marefari kutoka nje ya nchi imetusaidia sana wana Simba kuweza kupata ushindi siku hii ya jana.
Ipo namna waamuzi wa ardhi ya Tanzania wajifunze jambo kutoka kwa waamuzi ambao wanakuja kuchezesha mechi na mechi za ligi kuu za ndani.
Sawa, wewe ni Mkenya yule. Mkenya kilichofanyika jana, baada ya dakika 2 anatoa penalty. Mbongo akubali, anabalansisha. Baada ya dakika 2 katoa penalty. Kwa hiyo tumefurahi sana wana Simba, huu ndio mwanzo mzuri wa Simba kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Nani amekukosha jana ndugu yangu?
Jana mtu alinikosha kuliko wote, Chama, kwamba nani wa kumrithisha uwezo wake.
Ya kwa umri alionao.
Nimemshuhudia jana Ino Loemba baada ya mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya na kumtuma kazi yake nzuri, dhahiri alienda kuifanya.
Ndio.
Pengine kiwango chake mwalimu kumtumia pale baada ya timu pinzani inapokuwa imechoka, huenda ikawa ni sahihi.
Ile ilikuwa ni plani na imefanikiwa. Ilikuwa ni plani na imefanikiwa siku hii ya jana.
Mnawaambia nini mashabiki sasa ambao wa Young Africans wameondoka kichwa chini kwenye mchezo hapo jana?
Ni wajifunze kwamba mpira una matokeo. Matokeo yenyewe ni kama hayo uliyoona jana. Imewauma, lakini ndio mpira wenyewe jinsi ulivyo.
Kuna namna imewauma.
Yanga wameumia sana jana.
Wanasema watakutana na nyinyi tarehe 3 Istanbul.
Tarehe 3 na wakanda tena, tushafungua funguo tayari. Mimi nakwambia tushafungua funguo tarehe 3 tunawafunga tena.
Mchungaji. Umeenda nini ambacho kilikusibu mpaka wewe kwenda kule?
Mimi nilisema mechi lazima ushindi kaupate. Bila kwenda ushindi tusingepata. Lakini kitendo cha kwenda ushindi tumeupata. Na ndio kitu ambacho kilinipeleka mimi kwamba lazima niende ili Simba apate ushindi.
Lazima uende.
Simba apate ushindi. Na nilifunga kwa ajili ya Simba. Na tumepata ushindi.
Ulifunga dhidi ya Simba?
Nilifunga wiki nzima kwa ajili ya Simba. Nimefunga wiki nzima na tumepata ushindi jana.
Ili Simba ipate matokeo. Ili Simba ipate matokeo.